Mkuu wa Wilaya ya Gairo Mkoani Morogoro Jabiri Makame amesema tayari mtu aliyefanya uharibifu wa kuvunja vioo 12 katika shule ya Kibedya iliyojengwa kwa fedha za Uviko 19 Bwana Bigvai Mkunda tayari mahakama ya Wilaya Kilosa imemhukumu miaka 2 jela huku mlinzi Hussein Chidaka akihukumiwa miezi 6 jela kwa uzembe. Akizungumza na wananchi wa kata hiyo, DC Makame amesema licha ya watuhumiwa hao kuhukumiwa kifungo hicho, lakini mahakama iliwataka kufanya ukarabati wa madirisha hayo ambapo tayari wamefanya hivyo huku wakiendelea na kifungo chao.
Lakini ndugu wananchi wenzangu, Mheshimiwa diwani hapa wakati ananikaribisha alizungumza jambo kuhusiana na uharibifu ambao ulikuwa umefanyika kwenye yale madarasa ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alituletea fedha zile milioni 120 kwa ajili ya kuweza kujenga yale madarasa. Yale madarasa ni madarasa ya kisasa kabisa. Lakini kuna mtu mmoja mnamo wiki mbili zilizopita alijitokeza na kufanya uharibifu kwenye yale madarasa kwa kuvunja vioo vipatavyo 12. Kwenye ile shule kulikuwa na mlinzi, lakini wakati tukio hilo linafanyika, taarifa ambazo tulikuwa nazo ni kwamba mlinzi yule hakuwepo kwenye eneo lake la lindo. Baada ya kupata taarifa hizo, niliagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kuwatafuta wahusika wote waliohusika kufanya uharibifu wa mali ile ya umma, kwa sababu haiwezekani rais wetu anahangaika kila siku kutafuta fedha kwa ajili ya kutuletea maendeleo, alafu anatokea mjinga mmoja kwa maslahi yake binafsi anakuja kuharibu mali ya umma. Kwenye hii wilaya ya Gairo hatuwezi kuvumilia na hatutakuwa tayari kuacha watu wa namna hiyo wakiendelea kutamba, kuendelea kuharibu mali ya umma. Kwa nitumie fursa hii kuwapa habari njema kwamba vyombo vya ulinzi, jeshi la polisi walifanya kazi yao ipasavyo. Walimkamata yule mlinzi, lakini wakampata yule mtu aliyehusika na uvunjaji wa yale madirisha. Hivi leo ninapozungumza tayari mahakama ya wilaya ya Kilosa ilishawakuta na hatia. Yule mlinzi amehukumiwa kwenda miezi 6 jela kwa uzembe wa kuacha lindo lake na kwenda kufanya shughuli zingine na kutoa mwanya kwa yule mhalifu kuja kufanya uharibifu wa miundombinu yetu ya madarasa. Lakini kwa upande wa yule mharibifu ambaye alivunja vile vioo, naye ametiwa hatiani kwa kosa la kufanya uharibifu wa mali ya umma na amehukumiwa kwenda jela miaka 2. Gairo oye! Gairo oye! Kwa hiyo sasa hii itakuwa ni fundisho kwa watu wote ambao wanadhania wanaweza wakacheza na mali ya umma vile ambavyo wapendavyo. Na hii itakuwa ni fundisho kwa watu wote ambao hawana uchungu na mali ya umma. Kwa hiyo serikali, niwahakikishie ndugu wananchi wenzangu, tuko macho kuweza kulinda mali ya umma, iwe madarasa, iwe kituo cha afya, lakini pia iwe kuimarisha ulinzi na usalama kwa ajili ya maisha ya watu. Lakini jambo lingine niliagiza kukarabatiwa mara moja kwa yale madarasa, na leo nimepita pale nimeridhika kwamba ukarabati umefanyika kama vile ambavyo tumeelekeza. Lakini niliagiza kuweza kusimamishwa ukuu wa shule kwa yule ambaye alikuwa mkuu wa shule ya sekondari pale Kibedya, kwa sababu wakati lile tukio linatokea, kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo, ile shule umeme ulikuwa hauwaki. Na ulikuwa hauwaki sio kwa sababu serikali haijavutia umeme kwenye ile shule. Umeme tulivutia, lakini ni kutokana na uzembe wa kutonunua umeme baada ya kuisha, kwa maana ya luku ilikwisha, lakini shule haikuchukua hatua ya kuweza kununua kwa siku kadhaa. Kwa yule mhalifu alipata mwanya wa kwenda kufanya uharibifu wakati akijua kwamba kiza na hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa anamuona. Lakini vile vile yule mlinzi, ile haikuwa siku yake ya kwanza kutoroka lindo lake na kwenda kufanya mambo yake, na ndio maana akatoa mwanya kwa yule mhalifu kuja kufanya ule uharibifu. Lakini uongozi wa shule, pamoja na kujua kwamba jukumu lao la msingi ni kuweza kulinda mali ya shule, hawakuchukua hatua kuweza Kumchukulia hatua yule mlinzi ili kuweza kumpata mlinzi mwingine ambaye angeweza kuifanya kazi ile ipasavyo. Kwa hiyo nishukuru kwamba mkurugenzi tayari amechukua hatua, amemsimamisha mkuu wake wa shule na pale yupo mkuu wa shule mwingine ambaye ameripoti kwa ajili ya kuanza shule, kwa ajili ya kuanza kazi.